Nani, wacheni kukashifu mwenye amekufa. Tunajua tu alikufa kwa njia ya usherati.
Bwana, jamaa anakula Viagra akakufa kama mashini imesimama. Bwana, hiyo watu wa Kisumu mnatuaibisha. Bwana, ridhika na bibi yako, my friend. Kama bibi hajakuridhisha, ende unyonge. Hakuna kama no watu bwana, watu wa Kisumu mnafanya otimbo ngilo ngilo bwana. Hiyo ni tabia ambayo mnaibisha Wajaluo. Wajaluo ndio watu wako na history yenye wamesoma hapa Kenya. Lakini tabia mnafanya watu wa Kisumu mnatuaibisha. Ng'ang'a juzi mmeleta hapa 200 na ugali na kwenye mula. Tena saa hii mmekuja na ingine kwenda muoga tu 200 na Ng'ang'a hadi wametengeneza t-shirt. Saa hii mmekuja tena ingine imetoka, mtu amekufa kama amekula Viagra. Bwana, mnatuaibisha bwana. Alafu mwenye anafanya kitendo kama hiyo ni mtu anajulikana, ni public figure.
Huyo ni Wakano.
Bwana, watu wa Kano mnatuaibisha. Hapa Kano shida ni gani? Huyu ni guni wa Kano ndio kwa sababu unaona ana complain. Bwana, hata hiyo tabia ya watu wa Kano. Mimi nataka niambie Wajaluo, ridhika na bibi yako. Kama bibi hajakutosha, ingia kwa bafu, chukua Vaseline ama Arimis, nyonga. Ukinyonga huwezi kufa. Hiyo mambo ya kununua malaya malaya na kudanganya na kuji, wachana nayo. Na naambia wanaume, kama unajua umeshindwa na nguvu ya kiume, tumia ile nguvu yako kidogo. Hii kitu huwezi ng'oa. Tumia nguvu tu yako. Bibi kama unaona hajaridhika, toka mbio, achana na yeye. Hii kitu huwezi kufia, wachana nayo. Bwana wewe mwambie tu bibi yangu, hii ndio nguvu Mungu alinizaa nayo. Mimi nimetosheka, siwezi. Kama unaona ni ngumu, jaribu nje. Bwana, usikufe kwa sababu ya nguvu ya kiume. Hii kitu huwezi ng'oa. Mababu zetu walianza nano wakawacha.
Nimeona majomba zangu wa Luhya wana complain kwa nini wakina Masinde Muliro na wakina nani ule mwenye alikufanga akikulana anaitwa nani? Wamalwa Kijana. Unajua, acha nikwambie kitu moja. Ukiangalia Raila Amolo Odinga, nitaleta tu hapo. Yaani nitaiframe tu, mnajua tu. Nitaileta tu mzuri. Ukiangalia Raila Amolo Odinga, Raila Amolo Odinga alicheza michezo zake safe. Ukiangalia kwa sababu tumesimama hapa Jacaranda kwa sababu ya Raila Odinga. Ingekuwa Raila Amolo Odinga tu tungekuwa tunaongea. Kwa sababu kuna wakati mababa zetu hawakuwa wanaongea venye sisi tuko na freedom. If freedom of speech Raila ndiye alileta. Ukiangalia wakati Kenya ilikuwa imepamba moto, yani sasa watu tunaibiwa, Raila ndiye alikuwa saa zingine anaenda anatetea watu, hata kama walikuwa anasema anaenda na anabagenia anajibagenia, lakini kama mabaya imekuja, Raila ndiye alikuwa anaongelelea Wakenya. Sasa saa hii wenye wamebaki hawezi ongelea Wakenya. Wenye wanaongelea Wakenya wao wanasema one term na wana agenda. Mtu anasema one term na hana agenda, hana haja na mwananchi. At least Raila Amolo Odinga hata kama alikuwa anaendanga kwa serikali, lakini alikuwa anaongelelea Wakenya, huwezi finya unako. Ndio kwa sababu lazima Raila apatiwe heshima. Hata ingekuwa mzuri Raila pale town wangetengeneza roundabout ya Raila Amolo Odinga niandikwe baba. Na ukiangalia watu wenye walikuwa wanataka watengeneze statue, mtu kama nani, Wamalwa Kijana. Wamalwa Kijana alikuwa kiongozi mzuri, lakini kitu yake alikuwa amefungua zip sana. Sasa mtu kama huyu hawezi patiwa heshima. Unajua sisi kikwetu wanaosemanga ng'amoto kachodi iko gana nango ama ng'amoto kachodi wa nango. Mtu mwenye amekufa kwa usharati, huyo mtu hawezi piga, hawezi utalia aje? Kwa sababu huyu ni mtu amekufa kwa usharati. Sasa mtu kama Wamalwa Kijana ni huyo ni mtu ni useless. Tafadhali hata mtengeneze statue ya mtu mwingine, si kama Wamalwa Kijana. Huyo ni mtu alikuwa amefungua zip. Mimi nataka niambie Wakenya, sisi kitu tunajua 2027, kama unajua hukufanya kazi kwa kaunti yako, my friend, unaenda nyumbani. Raundi hii hakuna ile mambo kama sisi kwetu ni Luo Nyanza. Hakuna ile tulikuwa tunaambiwangwa ati tunapiga suit. Raundi tunapiga madoadoa. Raundi tunaangalia wewe kama Kidero Jasuba ulikuwa governor, umefanyia nini wananchi? Hiyo ndio kitu tunaangalia. Usikuwe tu governor ama usikuwe MP ama usikuwe PS ama ukuwe nini minister na hakuna kitu unafanyia Wakenya. My friend, wewe iba tu, 2027 ikifika hata wewe ndio ukae kwa mlango ya mama yako. Kuna wenye wanataka hizo viti. Na mimi nawaambia vijana this time, vijana hata nyinyi muingie kwa msimame. Kwa sababu wao wazee ndio wamesangwenye hii Kenya wamemaliza. Unapata mzee yeye alianza kukaa kwa uongozi miaka nenda rudi, lakini yeye ni kukula tu. Huyo mzee kwenda kumwambia uko na shida hawezi kusaidia. Mimi nashangaa sana. Mimi nimefurahia venye wakikuwa wanajua kutengeneza pesa.
Mkikuyu unaona ameenda kushika muti hadi asubuhi hadi akapata milioni 1.
Eyawa.
Lakini Wakikuyu wanapendana. Na sisi Mjaluo ama Mluo ingekuwa umeshika mti hadi asubuhi, hakuna kitu ungepatiwa.
Hata wangekata hiyo miti.
Wangekata hiyo miti uchape viboko mbaya sana.
Boko ya makaa.
Ndio kwa sababu nakuambia Wakikuyu ni watu wazuri sana. Wanajua kusupport talent. Lakini sisi unaona hapo ukiangalia hapa Jacaranda watu wanaongea. Ukihesabu hapa Jacaranda watu wanaongea. Wewe wanasikika. Utapata Wajaluo ndio wengi kushinda kabila nyingine. Lakini kuna mtu mwenye anatutambua. Utapata maybe MP mmoja ama PS mmoja ndiye anatambua watu wengine. Lakini hao wenye tu saa zingine tunasifunga hapa. Huyo mtu hawezi kukusaidia.
Eyawa.
Ukimpigia simu anakuambia I'm still driving, sijui I'm still in the meeting, na hata anakupolitik. Alafu huyo mtu atakiona ukimwongelea, ukimwambia makosa yanafanya, anaanza kukutumia magunzi, anaanza kukuthreaten. My friend, fanyieni watu kazi. Raundi sisi hatutaki hiyo mambo yenu. Lazima sisi tutasimama na viongozi wanasimama na watu. Juzi tusemeni tu kweli. Juzi tulikuwa hapa na matanga. Walisema kila mtu atangaze kiongozi wake. Kiongozi tupige content. Kuna mama yake alikufa akamaliza 2 months hapo kwa bunge. Lakini tuko na Gladys Wanga. Huyo mama alikuwa Mjaluo. Tuko na PS Omolo hapa. Tuko na watu wengi hapa. Hakuna mwenye alitupa pesa. Lakini at least mimi ndio support PS Omolo. PS Omolo alituma pesa. Akafanya nini? Huyo mama akapelekwa nyumbani. Lakini hao kina Gladys Wanga ati yeye anataka ukimtusi ndiye atume pia wake hapa kuje ndio apatiane pesa. Bwana, hiyo tutakubali my friend. Wakati tuko na shida tunataka mtusaidie. Watu hawezi kusaidia. Ati ukipatiwa 50,000 nitakupatia tena next year. Mungu akikuja bwana mwache kutupima akili nyinyi Wajaluo. Nyinyi Wajaluo. Ni ukitaka mali ngumu kwa hii Kenya ni mkabila mwenye anaitwa Mjaluo.
Eyawa.
Mjaluo ni mali ngumu. Ni stingy.
Kabisa.
Mimi nataka niambie jamii yetu ya Wajaluo. Sisi mwenye tulikuwa tunafanyia kazi free alikuwa mtu mmoja. Na huyo mtu alishakufa. Raila Amolo Odinga peke yake. Sasa hata wewe ukitaka tukufanyie kazi lazima utoe yako. Hakuna kitu ya bure. Sasa kuongea hapa ndio ongea hadi mate ishe kwa mdomo, nafikiri nikitoka hapa nitatoa wapi pesa ya kununua glucose wapi? Hakuna kitu ya free. Raila ndio tulikuwa tunafanyia free. Wewe kama mwezi tusaidia. Na tunaomba hao wamekalia kwa viti. Tunataka kazi. Mimi na sitaki kazi, lakini vijana wetu wako hapo wenye wamesoma kunishinda, wanataka kazi. Hiyo ndio maendeleo tunataka. Kama nyinyi mnapiga mdomo, mimi hata kama nilisoma sitaki kazi. Mimi nishapata kazi.
Eyawa.
Si ni kazi. Hizi ni kazi ya kuongea, hizi niko kazi. Mimi nawaambia for free. Ukiangalia, tusidanganyane. Ukiangalia mtu kama Sudi. Sudi ni Mkale, lakini ukienda Sudi anasaidia watu wa kwao. Anasaidia watu wa kwao, unapata vijana wako na pikipiki, vijana wako na makao wash. Lakini sisi jamii ya Wajaluo, maybe utapata kiongozi mmoja mwenye anasaidia watu. Ati wewe ukikufa anauliza sanduku ya kideri ni pesa ngapi? Hiyo nguo ya atavaa suti ni pesa ngapi? Moja ni pesa ngapi? Na sasa anauliza Jacaranda hapo mtaenda wangapi? Mabasi zinatuma. Si mnisaidie kama bado niko mzima. Ati nikikufa ndio mnataka kunisaidia. Ati mimi nishakufa mnataka kusaidia. Familia yangu inakula pesa. Nafahamu mnisaidie kama niko uhai. Hiyo mambo nimekufa wachana nayo. Mimi nataka niambie Wakenya. Kuna kitu ilifanyika huku Kisumu, lazima niongelee kidogo 1 minute. Lakini watu wa Kisumu nyinyi ni mandugu zetu mnatuaibisha. Juzi mlileta hapa kitu ya Ng'ang'a, mkakula Ng'ang'a tukanyamaza.
Eyawa.
Juzi tena mtu mwingine pia ameenda kwa nini? Bwana jamaa anakula Viagra akakufa kama mashine imesimama. Bwana, hiyo watu wa Kisumu mnatuaibisha. Bwana, ridhika na bibi yako my friend. Kama bibi hajakuridhisha aende unyonge. Hakuna kama no watu bwana, watu wa Kisumu mnafanya otimbo ngilo ngilo bwana. Hiyo ni tabia ambayo mnaibisha Wajaluo. Wajaluo ndio watu wako na history yenye wamesoma hapa Kenya. Lakini tabia mnafanya watu wa Kisumu mnatuaibisha. Ng'ang'a juzi mmeleta hapa 200 na ugali na kunya mula.
Eyawa.
Tena saa hii mmekuja na ingine kwenda muoga 200 na Ng'ang'a hadi wametengeneza t-shirt. Saa hii mmekuja tena ingine imetoka mtu amekufa kama amekula Viagra. Bwana mnatuaibisha bwana. Alafu mwenye anafanya kitendo kama hiyo ni mtu anajulikana, ni public figure.
Huyo ni Wakano.
Bwana, watu wa Kano mnatuaibisha. Hapa Kano shida ni gani? Huyu ni gunu wa Kano ndio kwa sababu unaona ana complain. Bwana, acha tabia ya watu wa Kano. Mimi nataka niambie Wajaluo, ridhika na bibi yako. Kama bibi hajakutosha, ingia kwa bafu, chukua Vaseline ama Arimis, nyonga.
Eyawa.
Ukinyonga huwezi kufa.
Hiyo mambo ya kununua malaya malaya na kudanganya na kuji, wachana nayo. Na naambia wanaume, kama unajua umeshindwa na nguvu ya kiume, tumia ile nguvu yako kidogo. Hii kitu huwezi ngoa. Tumia nguvu tu yako. Bibi kama unaona hajaridhika, toka mbio, achana na yeye. Hii kitu huwezi kufia, wachana nayo. Bwana wewe mwambie tu bibi yangu, hii ndio nguvu Mungu alinizaa nayo. Mimi nimetosheka, siwezi. Kama unaona ni ngumu, jaribu nje. Bwana, usikufe kwa sababu ya nguvu ya kiume. Hii kitu huwezi ng'oa. Mababu zetu walianza nano wakawacha. Mimi nataka niambie Wakenya, usipige one term unaona kura, usipige two term unaona kura, shikeni kura. Unajua hawa watu wanaitwa Gen Z ni mdomo tu, hana ID. Endeni mshika ID. Turning out yenye niko chini. Tokeni nyinyi mshike kura. Ruto hawezi enda na social media. Hiyo mnapiga mdomo. Hawezi enda. Na Gachagua, ambia maGen Z wako walikuwa wanaenda maandamano washike kura. Wewe bado usema watu washike kura, unasema tu one term, one term. One term ni Murang'a. One term ni Murang'a. Wewe mtu mwingine anaweza kututangazia mambo ya one term, lakini wewe ulinipikiwa. Wewe hakuna kitu unaweza tuambia. Kwa hiyo tunajua ni Kalonzo na George Natembeya na huyo mwingine Matiang'i. Huyo ndio tunajua anaweza tupanga kwa one term. Lakini wewe ni sangwenya. Wewe unataka tu PR ndio uingie kwa serikali, tunakuwajua nyinyi.